Hello ladies and gentlemen, so guys, huyu ndio Belish mwenye aliweza kujiua pale nini pale JKUAT after kupata message kwa chali yake. Message ilikuwa ya mwanamke, message ambayo ilikuwa ya mwanamke. Ona vile kalikuwa karembo wake, oneni tu, ndio huyu. Hii ndio latest video yake. Imagine una post video alafu unaenda unajirusha aki, like what the hell? But tuone comment. My love, my love, my sister, eish, I'll never heal mama. The heartbreak is too much for to handle. Nini imefanyika? Si mtuambie. I'll never heal haki walai. This is so painful. Can't believe that hug was the last hug. Rest in peace, Belinda. Guy, I should not type rest in peace to this beautiful soul. But anyway, may your soul rest in peace, shine on your way. Rest in peace, girl. The lady recording with her, I really feel your pain, Aki. So sad. Rest in peace. My school daughter, why? I'm in tears. I can't believe until I see you. Rest in peace, mama. Memories never, never forgotten. Still can't imagine it in you. Your last video, mama. Rest in peace. Be strong, mama. Babes, no. Rest in peace. Unbelievable girl. Alafu huyo mwanaume ametulia tu. Sorry. Eish, enyewe mchanga haichagui. Look at this pretty soul. Rest easy, Frezi. Wa, so sad to lose a young soul. Sasa amekufa saa ngapi? Why her? Rest in peace. Hii ni ya 2 days na she is no more. Guy. Kwani ilikuwa last time? Huyu dem ni wa wapi please? I feel this pain. Mount Kenya University. No, ni wa JKUAT. Oh, why Belinda? The pain is unbearable. Rest in peace, Belish. Oh my gosh, guys. Kweni serious. Why God, she is still young. Mwamshe tukupee mwingine, sio fair hata kama ndio kupumzika. Haki amekufa. Ona vile kalikuwa kasupu. Oneni tu ndio haka. Oh my gosh. Oneni tu. Kai. Hii ndio ilikuwa last video kwake. Hey. God, please, I ask for safety. This is too much. Before you take action, please be open. Alipost na akakufa. Hakujua ako na few hours to go. Oi. Lakini kalikuwa karembo. Ona tu, eish. Ona tu, eish. Rest in peace, celeb wetu wa Facebook. Ehe. Yaani kifo, kifo, kifo. Ndio huyu Belish. Hakujua ataenda huyu. Mapenzi shikamoo. Unajirusha from third floor juu ya mwanaume anakucheat, young girl. Mimi hata wangu alinicheat, lakini ile kipigo alipata anaunguza majeraha. I can't take my life, rest easy. Haki huyu dem alidead. Now she is no more. Ulijua hata hutawahi ama lazy girl, rest in peace. And now you are the late, hata hiyo mvua haitakupata. Hata hujangoja hiyo date 14 ifike. Oh my gosh. Ona vile hapa kalikuwa kameandika, naomba hiyo 14th mvua inyeshe hadi 18th, watu wakae kwa nyumba zao. Naona vile kalikuwa kamesema. Na sasa kamekufa kabla akajanini akajafanya hiyo date 14. Oh my gosh.
Unanisumbua au mapenzi yangu kwake.
Guy. Naona hapa kalikuwa kanasema aje. Haya. Hi dear, why this early? Just tell my mama that her daughter is doing well despite the challenges.
Rest well girl. May your soul rest in peace. Alafu mapenzi Mungu aiondoe sasa. Rest in peace sweetie. I love Kenyans. Ukipost ukiwa hai, they will not comment. Ukisha kufa wanakufollow, wana like wakicomment. Ndio haka tena. Ona vile kalikuwa kamrembo. Kai. Nyewe kifo hakina huruma we. Ndio haka. Ndio haka hapa tena, haki ya Mungu. Another day crying with a stranger. Why? Mbona huu mwaka? Why now dear? Too early for you my darling. Ui. Ndio haka tena. Ui. Kaka nasema aje? Ndio haka tena. Kalikuwa karembo haki. Kai. Hebu turudi Facebook tuone watu wanasema nini huko. So guys, ndio haka. Police in Juja are investigating an incident where Belinda Kayaga Wekesa, a 19-year-old college student, died after falling off from an apartment outside the Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. It is said that the incident happened after she had a disagreement with a boyfriend. The boyfriend has seen been arrested to help with the investigation. And this is the galo yana yambazu. Ndio huyu sasa. Oh my gosh, Belish alijirusha kutoka third floor guys, akaanguka chini kwa mchanga tifu. Uwi. Comments hapa zinasema, parents, let us pray for our kids wherever they are. This world is full of satanic works. Aya. Police have difficult life, everything happening they investigate. God protect them and bless them abundantly. Sikio la kufa halina dawa. Kaya, kaya, aha. Kugongewa ni constant. Wazazi ndio hutumia, wazazi ndio huumia. Unalipia mtu school fees asome na anaenda mapenzi. Rest in peace. Investigation of what? Nasha kufa. Eish. If she committed suicide, release the boy. I can say anything as aha. Tukienda kwa hii ingine, watu bado wanaendelea na kuongea. Aya, mimi kama mzazi, huyu mtoto hakujiamini. Ukiwachwa achika. Sasa kukosa kujiamini ndio kulimfanya akababaika hivyo. Outer Kimilili opposite Cooperative Bank, Bungoma County. Mimi mzazi nikituma mtoto shuleni aende asome, sikumtuma kuoleka kwa nyumba za kukodi kuishi na mume ama mke. Hapa wote ni wakulaumiwa. Watoto wamejiingiza katika makundi mabaya. Hata saa nyingine mnalaumu mapenzi, kumbe ni vyama vya kishetani vinawatoa uhai. Vidole vyao kila mwenye picha vinaashiria alama za kishetani. Watakosaje kujitoa uhai ama kuuawa? Wakufe tu, si ni ujinga yao. Utumwa kusoma, wewe unajiingiza kwa unnecessary sexual scandals. Ntaacha vipi kisa mapenzi? Wacha wakufe kabisa. Hakuna mambo ya shetani hapa. Mzazi ya kuhitajia mbeleni uwe na mafanikio kupitia masomo, ila wengine waende kujichanganya na tustarehe. Hatuna maana shuleni kujidanganya unapendwa, ila hali kujitia kitanzi waongezea mzazi wako hasara pande zote. Alienda kusoma ama alienda mapenzi?
Na vile wazazi wanachomwa na jua wakitafuta school fees, shenzi sana. Ameamua kuchoka kukula fare ya boy child ndiposa ajiue kwa kujirusha kutoka orofani. Poleni sana familia ya Fanis, sisi kama majirani tumempoteza mtoto ambaye angejulikana kusaidia jamii. Akili mfukoni. Hello. Kazi ni moyo, ni kusukuma damu, mapenzi ni kiherehere. Unaweza pata hata ni demu alianza kucheza huyu boy. Ni hayo tu leo. Mombasa, aha. Ninapotuma mtoto shuleni, lengo langu kuu apate elimu, mambo na mapenzi hiyo ni yake kibinafsi. Hapa mwenyewe kujirusha na kuaga dunia ndio wa kulaumiwa juu ni kana kwamba hajui kilichompeleka chuoni. Others have to learn the lesson. She made poor decision. So guys, what do you think about it? Let me know what you think about it at the comment section. Follow us on TikTok, the Ivano TV Foundation. Follow us on our Facebook page, the Ivano TV Foundation. Come, let us share stories. Bye bye for now. Kindly subscribe, share, and turn on the notification bell.